Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni na ni habari ya kusikitisha sana kusema ule ukweli. Ambapo kuna mdada hapa ameelezea kuhusiana na kilichomkuta mtoto wake ambaye amefariki dunia, na ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana kilichomkuta mtoto huyu. So huyu dada bwana ameelezea kwa kirefu na ni moja kati ya story ambayo imegusa hisia za watu wengi sana, lakini pia vile vile kikubwa na kizuri zaidi ni kwamba serikali tayari imeshaingilia kati sakata hilo kupitia mheshimiwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, watoto na makundi maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima tayari ameshaanza kulifanyia kazi, na tuko hapa na full detail kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na sakata hilo. Yeah, so ni habari ambayo kiukweli imesikitisha sana. Hebu msikilize huyu dada hapa akielezea ye mwenyewe.
Jamani, kwa majina naitwa Esther Charles Pangapanga, nipo mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, Chunya Makongolosi nipo. Mimi ndio yule dada ambaye nilifuna mtoto. Maana watu wameniambia nijikaze niongee na nyie niwaeleze ilikuweje. Mtoto alikuwa anakaa kwa bibi yake Tukuru mzaa baba. Mwaka jana baba mdogo wake akaja kumchukua, akaenda naye huko kwa Makaleli. Mimi akaja tu akanipigia simu, tumemchukua mtoto kwa bibi yake. Nikasema mmemchukua kama kusalimia? Akasema hapana, nimeona tu nimhamishe shule, maana inaonekana anasumbua shule kule kwa bibi yake anasumbua shule. Nikasema mbona sasa umemchukua bila kunishirikisha? Akasema ulikuwa upatikani, ila babake tuliwasiliana naye akasema mtoto nimchukue. Mimi alivyoniambia hivyo nikafunga safari hadi kwenye kuona kwenye anakaa mtoto. Nilivyoenda kila likizo nilikuwa naenda namchukua, nakuja naye Kuchunya, namchukua nakuja naye Kuchunya. Sasa siku ya tarehe 19 saa 2 usiku nikapigiwa simu na shemeji mwingine tofauti na yule aliyemchukua huko huko, akasema mtoto wako anauma sana tumbo, kwa hiyo ufanye mpango asubuhi uwahi tuje tumpeleke hospitalini. Akasema mpelekeni basi, alafu mtaniambia mpo hospitali gani, maana huko ni mbali, sasa mpaka nije huko sitaendelea bado kupata maumivu. Akaniambia tu sawa. Alivyonijibu sawa, kama mimi nimejiandaa, maana nilikuwa na hela kwenye simu, niende kutoa hela ili nipate nauli ya kuwahi. Kwenda kufika njiani tu akanitumia message, mtoto wako amejinyonga.
Yeah, so bidada ameelezea hivyo kwamba hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, ambapo kwa mujibu wa wadau mbalimbali huko mtandaoni bwana, hawajalizishwa hata kidogo na hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo ndio maana watu wakawa wamemuasa bidada ajitokeze alizungumzie hili swala kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kupata sapoti kuhusiana na ishu ya upelelezi kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kumuhusu mwanaye. So hakuishia hapo, bidada aliendelea kutoa maelezo zaidi kuhusiana na hiyo issue, ambapo akaendelea hapa. Nataka uendelee kumsikiliza, nataka uendelee kumsikiliza hapa.
Kwenda kufika njiani tu akanitumia message, mtoto wako amejinyonga. Kutoka hapo alivyoniambia hivyo, nikawa napigia simu akule apokei, yeye mwenyewe anampigia simu apokei. Asubuhi sisi tukawa tumeondoka huku ili kwenda kule. Kufika Mbeya mimi nikapigia simu, akasema mtoto nimkute hapa hapo alipojinyongea. Kwani amejinyongea ni polini au ni wapi? Akasema chumbani kwake. Nikasema basi nimkute hapa palipojinyongea, maana hicho chumba ni kirefu na humu hamna hata kitanda wala pipa la kupanda. Akasema tu sawa. Tumeenda tumeenda, wakapiga simu, akapiga simu shemeji mwenyewe alimchukua mtoto. Alipopiga simu akasema maaskari wamekuja, wamepima huu mwili, wamesema kwamba tuzike, mwili utaharibika, tuwahi kuzika. Kwa hiyo walipopima wakasemaje? Wakasema tu watatupigia simu, ila huyu mtoto hajajinyonga. Kwa hiyo nyie hapo mwende moja kwa moja kwa bibi yake alikokuwa anakaa mara ya kwanza, maana ndio wanakozikia kule, hatuwezi tukazikia huku. Akasema tu sawa.
Tukaenda tena kufika mbele mbele, wakawa wametupigia tena simu, maana tulipanda magari yenye foleni, yani njiani gari ilikuwa zina foleni, tulipanda gari la abiria. Walivyonipigia, walivyopiga simu wakasema sisi tunataka tuzike, maana nyie mnachelewa. Nikasema mtazikeje mwenye mtoto sijafika? Kama mmeamua nyie kuzika basi zikeni, nikija mimi tutafukua, mtafukua nyie kwa sababu nyie ndio mmeamua kuzika. Nilipoambia vile wakasema basi tunawasubiria. Kufika pale eneo la tukio, maana mtoto alimzikia sio makaburini, hapa hapo nyumbani pembeni nyuma. Kufika pale wamemwandaa mtoto, yani kufika pale wakanifunulia mtoto. Walivyonifunulia mtoto, kiukweli nilipomwangalia mtoto yani shingoni tu, yani niliumia sana, nikapoteza hadi fahamu. Japo lengo langu lilikuwa nataka nimkague mtoto mwili mzima.
Yeah, so bidada ameelezea hivyo na baada ya hapo ni kwamba Mheshimiwa Dorothy Gwajima akaiona hiyo clip, maana watu wengi sana walikuwa wanataka mheshimiwa naye pia alizungumzia swala hilo. Basi moja kwa moja ni kwamba mheshimiwa akaandika kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti picha ya huyu dada akaandika kwamba wasalam wana jukwaa hili na wote mlionitagi kuhusiana na jambo la huyu mama ambaye ametoa taarifa kuhusiana na mtoto wake kufariki kwenye mazingira tatanishi. Sasa naomba wenye namba zake wanitumie au wampe za kwangu. Mheshimiwa Dorothy Gwajima akatoa pale namba zake akasema kwamba anitumie ujumbe ili nimpigie nimsikilize yeye mwenyewe na ndio nijue nini nifanye. Asanteni sana. Kwa nyongeza tu ni kwamba tukumbuke namba hiyo hapo ni ya mkuu wa jeshi la polisi IGP. Na 166 ni mashauri ya ukatili wa watoto. Ameandika hivyo Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Then baadaye akaja akatupa tena habari akaandika kwamba mrejesho tayari nimeongea naye mnamo Septemba 7 mwaka huu 2025 siku ya Jumapili asubuhi jijini Dar es Salaam. Ndugu wananchi, mtakumbuka kwamba mlinitagi sana kuhusiana na malalamiko ya anayeonekana kwenye hiyo picha hapo juu, nami nikawaomba na pia vile vile nikawaomba namba za muhusika niongee naye mwenyewe. Asanteni sana kwa ushirikiano wa kunipa namba ya Esther Charles Panga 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 kwenye hiyo picha hapo juu, aliyekuwa akilalamika madai ya mtoto wake Athumani Erieza Mwasomora mwenye umri wa miaka 10 kuuawa na kwamba kuna changamoto kwenye hatua kama vile mlivyomsikia yeye mwenyewe, ambapo ameniambia kuwa aliripoti kituo cha polisi Tukuyu Mbeya mnamo tarehe 5 Septemba mwaka huu 2025. Sasa kwa hatua hii nami nawasiliana na polisi kwa kupitia namba hiyo kwa hatua zaidi za kuanzia hapa tulipofikia. Nawashukuru sana, tutaendelea kushirikiana daima. Akatagi pale vyombo vya habari kuhusiana na hiki ambacho kilichoendelea. Kwa hiyo mheshimiwa ameamua kudili na hili swala perpendicularly, na kwa bahati nzuri ni kwamba Mheshimiwa Gwajima kwa kila hatua anatupa mrejesho, kwa hiyo wananchi wanapata kile habari, wanapata habari on time kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo kadri anavyozidi kutoa taarifa Mheshimiwa Gwajima, tutazidi kukujulisha kuhusiana na hili sakata, lakini ukiwa kama mdau pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.